Dozen Selection.
Msanii ambaye anaitwa Benson is not longer kwamba ni underground artist tena once again, au sio? Ametoa hits na watu wanamsikiliza na watu wanampenda. By the way, ni msanii ambaye anapendwa na divas sana. Tupo naye kwenye exclusive interview hapa Dozen Selection. Mimi naitwa Vance Letu. Waswahili wanasema Benson bila kuandikiwa ngoma hawezi kukaa kwenye game.
Sio kweli. Sio kweli kwa sababu kwanza nikianza idea za ngoma huwa natoa mimi peke yangu. Kama ngoma yangu ya Hauzimi ambayo ameandika Jay Melody, idea na story ya wimbo ni mimi ambayo nimefanya. Ukija kwenye Mashallah ni mimi nimeandika, nimesaidiwa saidiwa vitu baadhi na watu. Toto ameandika Jay Melody peke yake. So siwezi kusema kwamba ni naandikiwa, lakini ngoma ambazo zinafuata watu wataona mwandiko wangu au wataona uandishi wangu. Na kuna baadhi ya ngoma ambazo nimeshiriki kuandika kama ngoma ya Nandy ya Aibu na ngoma zingine za Jay Melody. Yeah.
Kuna mchizi mmoja alisema the way you look unaonekana kama mtu una fit sana kwenye hip hop kwa sababu una body presentation ya hip hop lakini unaimba.
Kitu ambacho watu wakifahamu, mwanzo mimi nilikuwa na chana. So baadaye nikaja nikabadilika kwa sababu nilikuwa napiga sana chorus za watu wa hip hop. So akasema mbona wewe unapendeza sana ukiwa mwimbaji kuliko vile ambavyo unafanya kwenye kurap. So nika switch nikaingia kwenye uimbaji. Yeah, japokuwa haikuwa rahisi sana kwa sababu masela waliona kama nime snitch, si unajua? So nikabadilika nikaingia huko.
Ngoma ambazo unaandikiwa huwa unalipa?
Hapana. Hapana, huwa tunafanya kama familia. Unajua THT ni kama familia. So pia unaweza ukawa na ngoma yako ukaimba ukarekodi kabisa, lakini tukaja labda watu wakaja wakasikiliza wakaona kama haikufit sana wewe, inamfiti mtu fulani. So inavuliwa kwako, inapewa kwa mtu mwingine ambayo anaweza kuifanya vizuri zaidi.
Kuna mchizi mmoja kwenye Instagram inaonekana anakujua sana. Ameniambia nikuulize, ulishawahi kufichwa ndani na manzi na ile issue haikuwa kubwa kivile, is it?
Hapana. Haijawahi kuwa hivyo. Naam.
Wala hujawahi kuingia kwenye mgogoro na mwanamke yote ambaye ni mkubwa kiumri kuliko wewe?
Hapana. Hapana kabisa.
Amze baba.
Kweli. Kabisa.
Kwa hiyo tuseme kwenye mahusiano upo, lakini
Ya, nipo kwenye mahusiano. Naam.
kwa jamaa atakuwa ni chaliwa mtaa, inawezekana anakujua labda kuliko sisi, that's why tukauliza.
Sijajua, labda alisikia story. Unajua ukishaanza kuwa mtu fulani, watu lazima wawe wanaongea vitu, au kuna mtu mwingine anaweza kaongea kitu ambacho labda hata wewe mwenyewe hujawahi kukifanya au kukijua, lakini mtu ili aonekane kwa watu anakufahamu zaidi, kwa hiyo anaweza kuongezea na vitu vyake vingine ambavyo sio sawa, labda ambavyo hajawahi kuvisikia kwako, lakini akaongezea tu ili aonekane kwamba anakufahamu zaidi. So haijawahi kutokea issue kama hiyo hapo.
Benson anaamini kwamba anaweza kufanya vizuri akiwa out of THT.
Naweza kufanya vizuri sehemu yoyote, lakini msingi mkubwa au msingi imara nimetengenezwa THT. So nikiwa THT pia naweza kufanya vizuri zaidi kwa sababu ni nyumbani, tunajuana. Hata labda wakati labda nafanya live band, nikifanya na ambao wapiga vyombo ambao wanatoka THT, naweza kufanya vizuri zaidi kwa sababu wanajua Benson hapa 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 tunapita hapa tunafanya hivi. So nafikiri naweza kufanya vizuri zaidi, lakini naweza kufanya vizuri sehemu yoyote.
Historia yako inatukumbusha kwamba ulikuwa una hustle, ulikuwa unapiga kazi kwenye sehemu fulani na talent yako ikagundulika baada ya kuimba, au sio? Na watu wakadai kwamba ulikuwa una njaa sana kipindi kile unaanza, lakini sasa hivi kama njaa imeisha hivi umerelax.
Sio kweli. Njaa bado sana. Yaani kwanza mimi naona bado ndo naanza, yani ndo naanza kabisa. Kama msemo wa RUGE alikuwa ananiambia Benson, kila siku fanya kama ndo unaanza. Fanya kama ndo ile nafasi ambayo nilipata pale Escape One ndo kama ndo naitafuta. So mi kwangu kila siku kama naanza, bado sijafika sehemu ambayo inaweza kuwa proud bana nikasema bana nimehustle sasa nimefika, bado kiukweli.
Unaweza kunikumbusha show ambayo uliifanya moja tu na ilikupa energy kwamba bana, kumbe Benson anaweza kufanya jambo lolote mwenyewe?
Kiukweli show sio moja, show nyingi za Fiesta. Kwa vile ambavyo watu walivyokuwa wananipokea, unajua Fiesta ni show kubwa sana. Kuna watu wengi sana. Kuna wasanii wengi sana wakali. So mtu kuwa na wimbo mmoja ambao ni hit song alafu bado ni underground, alafu ukaweza kufanya vizuri, ukapanda stejini watu wakawa na shangwe kama wanamshangilia msanii ambaye labda amepita huko miaka 5, ni kitu kikubwa sana kwangu.
Yaani nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa vile watu ambavyo wamenipokea, na nashukuru pia media kwa vile ambavyo wananisupport, na nikapewa pia nafasi ya kupanda jukwaa kubwa la Fiesta. Hicho ni kitu kikubwa sana kwangu. So naweza kusema pia mafanikio yangu makubwa ni kutengeneza fan base kubwa.
Tuseme umetengeneza ngoma yako, umefanya verse zako, au sio? Ukashauriwa bana, hapa natakiwa kukaa kati ya watu wawili, labda Nandy ama Ruby kwenye hiyo ngoma. Yupi ambaye nitakuwa quick labda kumwambia bana fulani, Ruby ama Nandy?
Inategemea na ngoma imekaa vipi. Kama inaweza kumfit Nandy atakaa Nandy, kama inaweza kumfit Ruby atakaa Ruby. So kwa sababu naamini katika wao wanafanya vizuri.
Kuna mchizi anasema umepata jina na una track kali lakini unavimba,
I say kiukweli sijawahi kuvimba. Sijawahi. Sijui lakini kwa mtazamo wake, lakini sijawahi kwa sababu mimi niko close sana na mashabiki zangu. Kabisa kabisa.
ila wewe ulishavimbiwa.
Yeah. Na baadhi ya watu. Yeah. Labda unaona huyu mtu kabisa anaweza kunisaidia lakini hakupi nafasi hata kukusikiliza. Hicho ndo kitu ambacho nafikiria wakati natafuta labda kuwa hapa ambapo nimefika sasa hivi. Ni kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza kiukweli. So mimi bado ni mdogo, lakini kiukweli watu au underground ambao wamewahi kuni DM au kunitafuta kunipigia simu watakuwa ni mashahidi, kwa sababu naweza kusema sina uwezo mkubwa wa kumsaidia mtu, lakini naweza kumsaidia mawazo ambayo mimi naamini kwangu ni kitu kikubwa sana, kwamba fanya hichi, fanya hichi, hichi usifanye, na akawa amefika sehemu fulani na yeye mwenyewe akawa ana enjoy kwa vile ambavyo nilikuwa nimemshauri. So hicho ni kitu ambacho kinaumiza sana kwa wasanii wengi ambao wanakuwa ni underground kutokupewa nafasi ya kusikilizwa.
Kuna mchizi amesema tukuulize, kwa nini mnasubiria tu Fiesta na mfanyi tour zenu wenyewe?
Hatua ni kujipanga. Ni kujipanga, na kama mimi sasa hivi kiukweli mimi naona bado sijafikia hatua eti kwamba Benson akaandaa show yake peke yake, unajua, lakini mtu anaweza akaandaa show Benson akaenda kuperform, kwa sababu Benson haimbi tu nyimbo zake. Mimi ni mkali sana wa cover, ni mkali sana wa kuimba live band. So naweza kufanya vitu vikubwa, lakini sio Fiesta tu, kwa sababu pia tushafanya show, nishazunguka na Nandy mikoani, nishafanya show nyingi, unajua, lakini nyingine zinakuwa sio za wazi kila mtu akafahamu. So sio Fiesta tu, ni show nyingi ambazo tumeshakufanya.
THT mnakuwa wengi sana, au sio? Lakini anatoka mmoja mmoja, au sio? Amnaga ile kukunjiana kwamba bana, Benson Daily tunamwandikia ngoma, Benson Daily tunamwandikia ngoma, au ni nani ambaye anawaguide kwamba bana, sasa hivi time ya Benson, sasa hivi time ya huyu, sasa hivi time ya huyu?
Huwa kunakuwa na utaratibu, lakini kitu kikubwa THT pale ni juhudi zako kiukweli. Ukionekana una juhudi kweli, una nia, una nidhamu, maana wanaangalia vitu vingi tofauti tu na kuimba. Wanaangalia vitu vingi sana mpaka mtu unaona ametokea pale. Kiukweli sio rahisi labda kama vile labda watu wengine wanafikiria, kwa sababu kuna watu wanaimba sana, kuna watu wakali. So wanaangalia vitu vingi, juhudi, nia, unajitumaje kwenye kazi, unafanyaje kazi, una connect vipi na wenzako, unajua? So hivyo ni vitu ambavyo wanaangalia.
Ikitokea mtu kaeka mpunga sasa hivi kama milioni 200, anataka utengeneze kundi lako na wewe mwenyewe ukiwa ndani, utamchukua nani na nani?
So nitaangalia watu ambao tunaweza kumatch kwenye kufanya kazi, kwenye kufanya kitu kikawa kikubwa au kufanya kitu kwa umoja. Ya, nitaangalia watu hao.
Ushakutana nao?
Baadhi nishaikutana nao.
Kama nani ambaye unatamani da huyu jamaa anajua?
Wengi sana, kina Hanston, Jay, Mario, Malkia Karen. Wapo wasanii wengi kiukweli.
Nandy ni msanii mwenzio, au sio? Kwa nini video mpya imesimamiwa na Nandy? Nandy ndo official manager wa kwako sasa hivi?
Nandy ni mwanafamilia wetu THT. Nandy ni mshikaji wangu, rafiki yangu. Video yangu ameweza kunifanyia video kwa sababu Nandy sasa hivi amefungua kampuni ambayo inaitwa The African Princess. So naweza kusema ni kama mtu mmoja wapo mwenye bahati kuanza kufanya nao kazi. So ni kampuni ya Nandy na ndio maana mmeona logo kwenye video. Naweza kusema ameweza kufanya hivyo kama kunisaidia mdogo wake, sio kwamba ni kwamba ananimanage. Yeah.